Waziri wa mambo ya nje wa Iran ametoa kauli nzito inayosisitiza msimamo wa nchi hiyo katika siasa za kijiografia, akisema kuwa taifa lake halitambui nguvu ya dola kuu yeyote ile duniani nje ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Katika kile kinachoonekana kama ujumbe wa kidiplomasia kwa mataifa yenye ushawishi mkubwa duniani, waziri huyo ameeleza kuwa Iran haitegemei dola ya kigeni katika kujihakikishia usalama na maendeleo yake, bali inaweka imani yake yote katika imani ya kidini na ustahimilivu wa taifa hilo. Kauli hiyo imekuja wakati ambapo hali ya wasiwasi katika eneo la Mashariki ya Kati ikiendelea kufuatiliwa kwa ukaribu. Kiongozi huyo amefafanua kuwa msimamo wa Iran umekuwa ni ule wa kujenga nguvu ya ndani bila kupigiwa magoti na mashinikizo ya kisiasa kutoka nje. Hakuna nguvu yoyote kuu hapa kwetu isipokuwa Allah, alisema waziri huyo wakati akizungumzia mwelekeo wa sera za nje za nchi hiyo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona kauli hii ni kama ukumbusho kwa mataifa ya Magharibi na washirika wake ya kwamba Iran itaendelea kufuata mkondo wake bila ya kuyasikiliza mataifa yanayojitangaza kuwa na nguvu kubwa, yani superpowers. Iran imekuwa nchi ya vikwazo mbalimbali kwa miongo kadhaa, jambo ambalo limekuwa likitumiwa na viongozi wake kama kigezo cha kuimarisha uwezo wa ndani na kutotegemea mfumo wa kifedha na kijeshi wa kimataifa unaotawaliwa na mataifa makubwa. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.